Ambapo Wizara ya Habari na Mawasiliano sasa imetetea uamuzi wa serikali wa kutoa zabuni ya kupeperusha matangazo ya serikali kupitia kituo kimoja cha habari nchini, tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo zabuni hiyo ingegawanywa baina ya vyombo vya habari. Kwa mujibu wa katibu katika wizara hiyo Edward Kisiangani, kituo hicho kilipokea zabuni hiyo kwa kuwa kiliwasilisha mapendekezo yaliyoambatana na bajeti ya serikali ya kufanikisha matangazo hayo.
For tender. We stick with the rules and we forget about how people are dressed, how they look, and that is enough. So there is totally no discrimination. Take me on those facts. And then for KBC quickly, the crisis at KBC, we already told you, has been big. First, it has accumulated debts for a long time, and you know it. And if you look at the efforts being made by the ministry, we are trying to put certain things in order. Even as I talk now, there were people who are suggesting that we sell the assets of KBC so that we make money. The practice you have had even with Posta is that this building we are in belonged to Posta Corporation. They sold it. We are a tenant. So the story of selling assets in order to make money, they have all in the past tried to evict us because of things. You know, you are chairman of the board and an acting, they are going to advertise the jobs. And yesterday I met the Editors Guild leadership.
Biashara zilisimamishwa katikati mwa